Waafrika tuna tatizo moja,
Mhm.
huwa tuna tabia ya kutotaka kujikuza, tunasema kujikuza. Tunaona aibu kwamba bwana mimi niko poa poa tu, tunamshukuru Mungu bwana, tunasonga songa tu, tunajitahidi. Na ndio maana kuna tofauti kubwa kati ya Messi na Ronaldo. Messi ni Mwargentina, anatoka katika developing country. Na ndio maana Waafrika wengi kuna Waafrika wengine wanampenda Messi kwa sababu ile ukimuuliza Messi, ukimuuliza hivi mchezaji bora ni nani? Ah, unajua hata huyu Gabriel Jesus nani mchezaji mzuri? Anaweza kutajia hata mchezaji ambaye humjui kama ni mzuri, hata kujisema.
Jui kabisa.
Ila muulize Ronaldo, who is the best player? Jibu liko wazi, akwambia I'm the best player on the planet.
I'm the best.
Kwa sababu anapenda, I believe kama ni the best, I train kama the best, I sleep as the best, I celebrate the goal as the best, and I believe in my head I'm the best forever.
Yeah.
Na ukiangalia namba zangu zina prove. Sasa sisi wa Afrika tuna tabia ya kuogopa kuzungumza ukweli. Hatutaki kuzungumza uwezo wetu. Na ndio maana hata kwenye kazi, kwenye interview ukiuliza swali kwamba what are your strength? Au why should we hire you? Mtu anabaki hamnajua, mimi na strength hii hapa. No. Onesha katika piki yako wewe uwezo wako ni upi. So lazima ujitangaze kwamba bwana, I'm the best fashion photographer in Tanzania. Award winning photographer hiyo hapo. Na mwaka huu umepokea tena award nyingine ile ya entire Africa tena. I mean, you have to accept kwamba hizo zote kwamba ni uwezo wako.
Yeah. Yeah.
Kwa sio kwamba ile kwamba unajikweza. That is the truth. Unaambiwa kwenye Biblia anasema kwamba kizazi cha Nuhu akiamini mpaka kipewe ishara. Kwa hiyo usipojisema you are the best, hamna atakayekwambia. Kwa lazima you believe yourself kwamba you are the best so that you can work as the best.
Yeah.
Kwa mimi mwenyewe hapa na I believe in my head kwamba I'm the best writer. Kwa hiyo wewe ukiniambia bwana kitabu chako ni cha kipumbavu, cha kwako kiko wapi? Mimi cha kwangu ni kizuri, mimi naamini hivyo.
Ah, kabisa kabisa.
Kuna mtu mmoja niliandaa story moja.
Kabisa.
Kuna mtu nilishaandaga hii story kwamba alipata ajali. Huyo mtu alipopata ajali akaa katika koma. Ukiwa katika koma, kwa wale ambao wafahamu, ni kwamba completely ubongo unakuwa shut down, kwamba almost you do not know what is going on. Amekaa kwenye koma kama miezi 6.
Mm.
Alivyoamka ule mtu, huyo mtu alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Alivyoamka hakumbuki chochote kile pale katika maisha yake. Pembeni akame kama mwanajeshi mmoja Navy SEAL, makomando wale wa Navy wale.
Sawa sawa.
Yule Navy SEAL akamwambia bwana, welcome back. Kwamba tunashukuru umepona, kwamba umeamka. What's going on? Mimi ni nani? Akamwambia bwana, wewe umeumia katika mission moja hapo tulifanya huko Afghanistan, akamuelezea na kuonyesha video. Sasa video hata kuonyesha wote wamevaa madude yao, huwezi kumjua ni nani. Yule mtu akaamini kwamba ni Navy SEAL.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule Navy SEAL alivyotoka pale, tunasubiri ukisha recover turudi kambini. Kwa hiyo jamaa pale pale akaanza kufanya na push up nini. Kwa hiyo akana believe kwamba ni Navy SEAL kwa sababu ameambiwa ni Navy SEAL. Kwa ile belief kwamba ni strong Navy SEAL, hata kama alikuwa hajui kupiga push up, ile nguvu ikaanza kurudi, akajua ni maumivu ya kawaida, kumbe ni maumivu, hajawahi kupiga push up.
Mm. Sawa sawa.
Ila yule mtu kama mfano ndio kwamba angeambiwa kwamba bwana wewe you are a loser, angebelieve ni loser, asingeweza kutumia nguvu yote ile pale. Kwa hiyo sometimes watu ukisubiri mpaka watu waje kuambia, it is very rare itatokea Navy SEAL akwambia wewe ni commando, ni Navy SEAL mwenzao.
Yeah, ni kweli.
Most of the time watu watakwambia kwamba wewe huwezi, hujui kuimba, wewe hujui kufanya, hujui kuandika, wewe hujui kufanya hiki, hutokwenda Ulaya, hutoweza kuwa mwandishi bora, hutoweza kuwa mpiga picha bora. Watakwambia mambo yote. How do you shut down everything na wewe mwenyewe kubelieve, kujiambia mwenyewe I'm the best in this game?
I'm the best, yeah, sure.
Ndicho kikubwa hicho. Kwa mimi kama mimi nikiandika kitabu, I don't care unashughulikia kitu gani.
Yeah.
I don't care. Ah, bwana kitabu chako umekiandika hicho hapo, kwa nini umeandika title hiyo hapo? Sasa kuna mtu ananipigia simu, no. Mtu anakwambia kwamba kwa nini umeandika title hiyo hapo? Kwa nini mimi nimeandika kitabu It Was Not Russia, unasema it was Russia. Naambia it's okay. Write your book, put the title It Was Russia. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna vitu kama vya namna hiyo hapo kwamba don't fear wao watu wengine.
Yeah.
Na mimi ndio maana kwamba kuna watu huja confidence sana. Nimeshafika katika level kwamba wewe huwezi kuniambia chochote kwamba yani kwamba I know we have difference in opinion na I accept you hizo hapo, lakini kwamba huwezi kuni shut down kwamba bwana hicho kitu hakiwezekaniki. Niko darasa la 5.
Ninasema kwamba nitakwenda, nitaenda Marekani, nitaishi Marekani, nitaoa Marekani, nitafia Marekani. Kila mtu, that is impossible.
Sawa.
Hiyo ni mwaka 95, 96, 94, 95. Hakuna internet Kigoma, bado tunaishi katika kijamaa, wewe ni mtoto wa kawaida, lakini kila mtu anambia haiwezekaniki, haiwezekaniki. Lakini siku nafanya mtihani wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mtihani unafanya mtihani, nina tiketi ya kuja Marekani. Na hiyo hapo ndo nimeandika kwenye hichi kitabu changu From Shithole to Trumpland. Kwa haya mambo yote yapo kwa kwamba watu watakwambia vitu haviwezekaniki, but how do you stay composed kwamba you are the best? Hicho ndio kitu kikubwa. Obviously unabidi usome, uangalie, ujifunze kwa watu wengine, lakini in the end you are the ultimate, everything is your brain.
Sawa sawa.
If your brain says you are the best and you deserve as the best, yeah.
Yeah.
Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo wewe usiweze kusema bwana, unajua mimi nipo tu, unajua najikongoja. Ah ah.
Actually sisemagi nipo nipo. Sisemagi nipo nipo.
Wewe hujitangazi wewe hata kwenye bio yako hujawahi kusema wewe ni award winner, no. Wewe angalia mimi bio yangu ninavyowatisha watu. Mimi CV yangu ukisoma sehemu fulani, hata ukisoma tu kwenye kwamba mimi Marekani mwalimu wa chuo kikuu anaitwa profesa. Haijalishi na level gani ya elimu. Professor in American English ni mwalimu wa chuo. Kama vile Tanzania ukiwa unafundisha shule ya msingi mpaka form 6 unaitwa mwalimu. Ukifundisha vyuo vya ualimu vile pale unaitwa mkufunzi. Ukifundisha chuo kikuu unaitwa mhadhiri. Sema sisi kwa sababu Tanzania tuna tabia ya kuonyeshana ubabe, unaanza huyu ni mhadhiri mwandamizi, mhadhiri, mnaanza kuongeza mavyeo. Lakini Marekani ni normal English, a university teacher, the proper term ni professor. Obama alikuwa profesa wa chuo kikuu kwa sababu alifundisha chuo kikuu. Kwa mimi nilishafundisha chuo kikuu Marekani. Kwa mimi hata kwenye CV yangu I'm a former professor. Nikiji introduce, I'm the former professor of African Studies whatever from this university. Kwa mimi napiga biti, si, yani kwamba mimi nikiingia kwenye CV yangu nikuweka watu, huyu jamaa kana ni mzee huyu, kumbe hamna kitu.
Kujua. Tunapiga beat na kujua. Uzuri ni kwamba nakufuatilia sana, nakufuatilia sana. Na of course kati ya watu ambao nawafuatilia wote ni wababe, 90% ni wababe. Ni wale watu ambao wanapush mpaka wanasema sasa mimi nafanya nini? Hebu ngoja na mimi nifanye mambo yangu. I'm really grateful kwa kuwafahamu nyie watu, kwa sababu 90% ya watu ambao nawafahamu, yani unakuta mtu tayari anajua like everything else, bado anapush kana kwamba hajui, hana anachokijua. Kwa hiyo nafikiri inanisaidia pia hata mimi kwenye kukua sana
Yani ndio hivyo.
siku kwa siku.
Yeah. Kwa mfano nikupa tu mifano kama nikitoa mifano tu ya haraka haraka. Nilivyokuwa nazungumza kwamba niliapply kazi nyingi sana nikakosa. Sasa suluhisho ikaja kusema, kumbe unajua kwenda jeshini ni kazi mojawapo na yenyewe. Nikaanza kuangalia benefits za kujiunga na jeshi. Mbona hamna mtu aliniambia kwamba kuna hizi benefits zote? Kipindi hicho mimi nilikuwa na uzito ili kujiunga na jeshi, nilikuwa nimezidi kilogramu kama 23, 20 kama nilikuwa nimezidi, ambao ni pound karibia 50 hivi. Sasa nikamwambia wife kwamba nataka nijiunge na jeshi. Akasema, that is impossible. Kila mtu nikamwambia baba mkuu wangu mpaka mmoja, akasema inabidi upungue uzito. It is impossible. That's a lot of weight. Nikaenda kwa jamaa yule anayekuti watu. Nikapenda kujiunga. Akaambia what motivates you kujiunga na jeshi? Nikamwambia hii si ajira, mimi nimeshatafuta kazi nimekosa. I mean nimeapply nyingi sana lakini hii hapa najua ni stable, nikaelezewa nitakuja kupata benefit ya nyumba, benefit hii. Hapo nina masters. Jamaa akasema kwamba lakini hizo sio strong reason. Sioni kama utaweza kupungua uzito paundi 50, 20, paundi 45 50 ili kujiunga na jeshi. You can get better job kuliko ni hii hapa. Nikamwambia nipe siku 90, 90 days. I'll come back hapa nimepungua paundi 50. Akasema I guarantee you it's impossible. Nikamwambia wewe ni promise kitu kimoja. Nikipungua uzito ni guarantee na sign contract. Akasema yes. Nikasema okay. Mimi hapo nilikuwa sijui hata what is calorie. Nikaenda siku mbili nikatafuta daftari nikaanza kusoma what is calorie, how do you lose 1 pound in a week, how do you lose 1 2 pounds in a week. Baadaye nikaja kugundua kwamba you can lose even 5 pounds in a week. Nikasema kwa nikaanza kujifunza mambo ya vyakula, nikajifunza kila kitu. Nikaanza nikasema kwamba mimi baada ya kufanya kile kitendo kimoja mpaka leo hii hamna kitu ambacho nitashindwa kuja kukifanya. Nilianza kwa siku 75 mfululizo, kila siku Nilikuwa naamka saa 11:30, 12 asubuhi, nafanya mazoezi masaa 2 asubuhi, nafanya mazoezi saa 1 mchana, afu nafanya masaa 2 jioni mazoezi. Kila siku nilikuwa nafanya mazoezi masaa 5. Kila siku moja nilikuwa napungua nusu kilo kila siku. I was at the highest peak of exercise. Nilifika nikapungua katika siku 75, nilidrop 50 pounds ambao ni kilogramu 23.
Yeah.
Nikarudi kwa jamaa akasema that is impossible. Na hapo sija kutumia supplement yote ile pale, ilikuwa ni kukimbia kama mwizi, kufanya mazoezi, yani kila nilichotaka kukifanya. Nilikuwa katika peak ambayo nilikuwa na uwezo wa kukimbia.
Yeah.
Na wakati sasa nimeingia jeshini sasa. Tulikuwa kwenye mashindano fulani tulikuwa Japani. Nikashinda compound ile command yetu yote kilomita 5, nikagonga kwa kilomita 5 kwa dakika 16 na nusu. Kumbuka mshindi wa Olimpiki alishinda kwa dakika 16 na dakika 15 16 aliyoshinda Olympic. Kwa nikajigundua kumbe I can run for Olympic. Kwa nilivyotoka jeshini kaenda kujiandikisha kutaka kukimbia Olympic. Wakaniambia sasa ilikuwa nijiandae 2016 Olympic. Sasa hiyo 2013 kwenda 2014 mwanzoni, 2014 mwanzoni. Wakasema huwezi yani kwa sababu ya umri wangu tumeshakuwa wastaafu. Umri wangu kuwa fiti, kuendelea kuwa fiti kwa muda wa miaka miwili mitatu, kwa inabidi ujiandikishe chuo kikuu, utrain na chuo, miaka miwili unasubiria tu kwenda kukimbia Olympic ni ngumu mno.
Eh.
Kwa hiyo sikukimbia. Lakini kwamba ile kwamba uwezo wa kwenda kutoka katika ile level mpaka kufika katika ile level ilikuwa ni level moja kubwa mno.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunachukua for granted. Na ndio maana mtu anaambia bwana, serikali bwana inatunyima michezo. Michezo rais anahusika vipi na mtu kukimbia? Rais anahusika vipi? Kukimbia ni viatu na timer watch hapa na kuanza mbio kama mwizi. Unakutime.
Ndi.
Bolt haihitaji rais. Bolt kaangalia anafanya mazoezi, anaweka pale anaanza kukimbia. Kula kimbia, nenda YouTube kaangalie video. Mimi nimeweza. Sasa utaanza rais michezo. Michezo anahusiana vipi? Wewe Mrisho Ngassa ana wake watatu.
Yeah.
Unakula chips, unacheza video game, alafu unataka kuja unaenda kucheza Italian League na Ronaldo. Jamani. Ronaldo hanywi pombe, Ronaldo hali vyakula vyenye mafuta. Masauti anakana ni kutrain. Alafu we are not serious. Kwa if you are dedicated, you can do anything you want.
Yeah.
Hiyo ndio kwa hiyo sometimes kuna vitu vingine tunakuwa kwenye brain kwamba bwana mimi ni hivi ni hivi ni hivi, tunachukulia kwamba poa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo usije ukaji underestimate. Ngoja niangalie, niko natafuta picha hapa. Hii ni picha Jogoo ya Shamba anaingia Marekani, hiyo hapo. Ndio siku anaingia Marekani hiyo. Mwaka 2016. Ami 2008, tarehe 16 mwaka 2008. Jogoo ya Shamba anaingia Marekani. Na siku naingia Marekani nikamwambia bwana sirudi Afrika. Hiyo ndio nitolee. Hapa najiandaa kugraduate jeshini hapa.
Wow. Naona bendera nyuma.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, ni kwamba ukitaka kwanza, ukitaka kufanya chochote kile pale, just aim for the higher point.
Sawa sawa.
Kwa mfano mimi naweza kuandika vitabu. Nikasema nataka niandike vitabu 100.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuandika vitabu sasa hivi na 11. Nataka niandike kwa miaka 30. Niliposema YouTube ilikuwa serious, nasema nataka nianze kuwa serious YouTube. Nikasema kwamba nikaona watu wameandika vitabu, mtu anaandika, anafanya kama YouTube video, anaweka vitabu YouTube kama video 30 kwa mwezi. Anaogopeka huyo mtu. Yaani kaandika akatoa video 300. Nikasema I want to have a challenge. Nataka kutoa videos 1000 kwa mwaka. Sikufikisha 1000, nikagoa videos 810.
Wow.
Unaona?